Ambao wamenuia kuwa katika ibada yetu jioni ya leo, mahali popote walipo Bwana, tunawabariki katika jina la Bwana na kutangaza ya kwamba Bwana utaharakisha nyayo zao ili tuweze kuanza pamoja jioni ya leo. Tubariki Bwana, tuhudumie siku hii like never before, our Lord. Minister to us, for that is the cry of our hearts. In the name of Jesus Christ we pray and believe. Amen.
Asante sana, tunashukuru. Nataka tuwe na wakati wa kumwambia Bwana ni asante kwa sababu ya jioni hii ya leo na kwa sababu ya kutukusanya mahali hapa. Hawezi akatukusanya bure, there is something for us. Siku ya jana tulisomewa Isaiah 43 verses 1 kuteremka hapo chini, na tukatiwa moyo kwamba ijapo tunapita kwenye maji mengi hayataweza kutuangamiza. Ijapo kuwa tunapita kwenye moto, moto ule hautatuchoma. So it doesn't matter the situation that you are passing in. Mungu anataka kujimanifest kwako. Ya kwanza tukaambiwa ni kwamba ni kwa sababu yeye ni Mungu, na kwa sababu nyingine ni kwamba we are precious to him. Sisi ni wa dhamana sana kwake. Kwa hivyo under whatever circumstances, we are not alone. We have our God, we have our Father, we have our Savior, we have our Redeemer. We have every reason to say thank you to him this evening kwa sababu yuko pamoja nasi. Fungua kinywa chako jioni ya leo, mwambie Bwana ni asante kwa kukupa nafasi ya kuingia katika nyumba yake, kuweza kulisikia neno lake, kuweza kumwabudu, kuweza kumsifu, kuweza kuinuliwa, kuweza kutiwa moyo, kuweza kukemewa katika jina la Yesu Kristo. Baba ni asante. Jioni ya leo tuko mbele zako. Tunaliheshimu jina lako Bwana, tunalisujudu jina lako Bwana. Tunasema hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwenye uwezo kama wako Bwana, hakuna mwenye baraka kama zako, hakuna mwenye neema kama zako.
Receive all the glory, Jesus. Ni wewe Bwana usiyeshindwa Bwana, jina lako limetukuka Bwana. Lord, we receive all the glory and all the honor, Jesus.
Wewe ni kimbilio letu, wewe ni tegemeo letu Bwana.
This evening we are blessed, oh my Father Bwana.
Tujapopita kwenye maji mengi Bwana, wewe uko pamoja nasi Jehova, hautatufanya Bwana tuweze kuangamia.
Tunasema ni asante Bwana kwa kusimama nasi Bwana. Tunasema ni asante kwa kutembea nasi Bwana, Lord.
We worship your name, O Lord. We glorify your name, O Lord.
All the glory and all the honor is to you, Jesus, Lord.
Jioni ya leo tuko mbele zako, tunaomba ukaweza kujitukuza mara nyingine katika mioyo yetu, katika hali zetu, katika hali zote ambazo tunazozipitia.
Thank you, Jesus, oh my Father. Kwa nafasi nyingine Bwana umetupa Bwana, katika revival hii Bwana, kunena nasi jioni ya leo Bwana.
Father, we pray that you are going to manifest yourself.
Hatuchukui Bwana kwa urahisi Bwana, bali tunalitukuza jina lako Bwana, tukisema ni asante Bwana kwa nafasi hii Bwana.
Father, we pray that you are going to glorify yourself. Father, we pray that you are going to be seen in us, Lord.
We do not take this opportunity for granted, Lord, but you will lift our hearts, my Father, my God.
Achilia kibali chako Bwana, achilia uwepo wako Bwana, achilia nguvu zako Jehova, achilia uweza wako my God, achilia neema yako Bwana na rehema zako katika mioyo yetu, katika nafsi zetu Bwana, in the name of Jesus Christ, Lord.
Utatuinua Bwana pale ambapo tumejiona tuko chini Bwana, utatuinua Bwana pale ambapo umeona hatuwezi Bwana, utatuinua Bwana, maana tunajua Bwana katika revival hii Bwana hatutakuwa the same, oh my Father, but you are going to change our lives, oh my Father.
Rikantarababozaya, rimashantarababozia, rikantarababozaya, roboshikarababozaya, rikantarababozia, rimashantarababozaya, rikantarababozia, rikantarababozaya, rikantarababozia, rimashantarababozaya, roboshikarababozaya,
Utabadilisha mienendo yetu Bwana, utabadilisha maongezi yetu Bwana katika revival hii Lord. We are seeking your face, oh my Father. We are seeking your presence, King of glory, Lord, because you are worthy to be praised, worthy to be exalted Bwana. Tunasema ni asante kwa wema wako, tunasema ni asante kwa neema yako Bwana. Asante Bwana kwa kuwa nasi Bwana katika ibada zetu Bwana za jioni ya leo Bwana.
roboshikarababozia, rimashantarababozaya. Wacha tukaribishe uwepo wa Bwana, tukaribishe nguvu za Mwenyezi Mungu mahali hapa,
Tunasema Bwana utanena nasi Bwana. This is the year of God's manifestation, Lord, and we need you to speak to our hearts, oh my Father, to speak to our lives, oh my Father, to speak to our families, King of glory, to speak to all members in the mighty name of Jesus, Lord.
Ribashantarababozaya, roboshikarababozaya. We welcome your Holy Spirit, Lord. We welcome your presence, Lord. Tunakaribisha neema yako Bwana, tunakaribisha rehema zako katika mioyo yetu Bwana, katika nafsi zetu Jehova, katika miili yetu Bwana.
Utatutumia sisi Bwana katika sauti za kupasa injili Bwana. We need you, King of glory and Lord of Lords. We need you, Lord of Lords, this evening, Lord.
Yeah, my God, naomba jioni ya leo tutakase mara nyingine, utuoshe kwa wema wako Bwana.
Use us, King of glory, Lord, because you are worthy to be praised, worthy to be exalted, Bwana. Tunasema ni asante Bwana kwa nafasi nyingine Bwana, kwa jioni nyingine Bwana.
Osha nafsi zangu Bwana, osha mawazo yangu Bwana, osha fikra zangu Bwana, ili Jehova ukaweza kujitukuza ndani yako Bwana.
Mkutano huu ulianza jana Bwana na tukabarikiwa Bwana. And you said, oh my Father, yesterday, Lord, that you are using us, oh my Father, Lord, to manifest yourself, oh my Father, Lord.
Wema wako ukawa pamoja nami, fadhili zako Bwana zikawa pamoja nami, ukuu wako Bwana ukawa pamoja nami, katika jina la Yesu Kristo.
Manifest yourself in our lives, King of glory, Lord, because we need you, Lord of Lords.
King of glory, Lord, tunasema ni wewe Bwana.
Rimashakarababozaya, Rikantarababozaya, Roboshikarababozaya, Rimashantarababozaya.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante kwa wema wako, asante Bwana kwa fadhili zako Bwana.
Wacha tukaribishe uwepo wa Bwana mahali hapa. Let us welcome the presence of the Lord. Let us welcome the Spirit of God.
In your presence, oh my Father, we shall find peace, Lord.
Let us welcome the presence of the Lord, the Spirit of healing, the Spirit of repentance, in the name of Jesus Christ.
In your presence, King of glory, Lord, we are going to find safety, oh my Father, Lord, because we know, Lord Jesus, Lord, that you will speak to us, oh my Father, and that word that you will speak to us through your man, oh my Father, that you have prepared, Lord, through our Bishop, King of Glory, the word that he has prepared, Lord, is going to change us, King of Glory, Lord.
Tunakaribisha uwepo wako Bwana, tunakaribisha nguvu zako, tunakaribisha uweza wako Bwana, tunakaribisha neema yako Bwana mahali hapa Bwana, ukawa pamoja nasi, ukatuinue Bwana, ukaturekebishe Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako Bwana.
We welcome your Holy Spirit, O Jehovah.
We do not take it, Lord, lightly, Lord, that we are in your presence this evening, Lord.
We welcome your presence, O Lord. Oh, we welcome your guidance, O Lord.
We do not take it lightly, King of Glory, Lord, that we are in your place of worship, Jehovah Shammah, Lord.
Oh my God, we cannot be able to do anything without you, Lord, without your Spirit, without your presence, O Lord.
Ni wewe Bwana usiyeshindwa, umeinuliwa Bwana, umetukuka Bwana.
We are not able to do anything, my God, but with you, Lord, all things are possible.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
In the name of Jesus Christ, Lord.
Lord, it is you, Jesus.
Asante Bwana.
It is you, King of Glory.
Thank you, Jehovah. Thank you, Father.
Thank you for your love, Lord. Asante kwa nafasi hii Bwana.
Oh, yes, Lord.
Yesu, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu. All the glory belongs to you, Jesus. Neema yako Yesu. Thank you, my Father, we give you honor. Fadhili zako Yesu zanifuata mimi.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Asante Bwana, Lord.
Thank you, Father.
Thank you, King of Glory.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau, kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
Shakete
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau,
Basi Yesu,
kiu yangu, Wanapokutazama hawataona wewe mwenyewe, wataona uwezo wako, wataona nguvu zako, wataona uwezo wako, hawataona nguvu zako. Ribashakarabagozaya, rikantarabagozaya, rikantarabagozia, rimashakarabagozaya, roboshikarabagozaya.
Lord, uinuliwe Yesu wangu we.
Thank you, Father.
Uinuliwe Yesu wangu we.
Thank you, Jehovah. You are merciful, Lord.
Jina lako ni ngome yangu Yesu wangu we.
Ribashakarabagozaya, oh roboshikarabagozaya, ribashantarabagozaya, oh roboshikarabagozaya.
Jina lako ni ngome yangu Yesu we.
Thank you, Father.
Wewe Yesu wangu, wewe Yesu wangu, wewe kimbilio langu, wewe tegemeo langu.
Thank you, Jesus. Thank you, Father. Oh, moyo wangu sifu Bwana na vyote ndani yangu, libariki jina lake, kwa kuwa wewe yu mwema. Moyo wangu msifu Bwana na vyote ndani yangu, limidi jina lake, kwa kuwa yeye yu mwema. Moyo wangu sifu Bwana na vyote ndani yangu, libariki, libariki jina lake, Sifu Bwana
Lord, my Savior,
na vyote ndani yangu,
Osekete
libariki jina lake, kwa kuwa wewe yu mwema, yu mwema, yu mwema, anastahili moyo wangu sifa zako mpe Bwana, yu mwema.
kuwa Yesu wewe ni mwema Yesu.
Oh, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwenye uwezo kama wako. Sifa zako mpe Bwana, ninapokuita yu mwema, anastahili moyo wangu sifa zako mpe Bwana. Oh, moyo wangu mpe Bwana sifa zote.
Sifa zako Bwana
Yeye amekubariki, yeye amekuinua, amedumisha, yeye amenibariki.
nakupa Yesu wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu Yesu,
Ribashakarababozaya. Oh, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana, mutukuze Bwana kwa wema wake.
Yesu,
Oh, moyo wangu muhimidi Bwana, moyo wangu muishie Bwana.
wewe ni tegemeo langu Yesu,
Yeye ndiye nguzo la moyo wangu, yeye ndiye mwanzo na mwisho wa wokovu wangu.
moyo wangu, sifa zako
Oh, roboshikarababozaya, rikantarababozaya, moyo wangu Bwana, mutukuze Bwana.
Bwana Yesu, moyo wangu Yesu wangu, kuhitaji Yesu,
Roboshikarababozaya, rikantarababozaya, rimashakarababozaya, roboshikarababozia, rikantarababozaya, rimashantarababozia, rikantarababozaya, oh, roboshikarababozaya.
kuhitaji Yesu wangu, nakuhitaji Yesu wangu, Jesus Lord, wewe Bwana kimbilio letu, wewe Bwana tegemeo letu Yesu, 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 jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa, jina lako limeinuliwa Bwana, hakuna kama wewe Yesu wangu.
Yes, Lord. Oh, yes, Lord. Moyo wangu mtukuze Bwana. Ribashakarababozaya, roboshikarababozia. Moyo wangu muhimidi Bwana, muishie Bwana jioni ya leo.
Zetu Bwana Yesu,
Oh Bwana, umenilinda, umenihifadhi, umekuwa kimbilio langu Bwana.
Yesu,
Neno lako linasema nijapopita kwenye maji mengi, oh, maji yale Bwana hayataweza kunibeba.
Yesu, Yesu, Yesu,
Nijapopita kwenye moto, moto ule hautanichoma, kwa sababu wewe ni Mungu wangu.
tetezi mwema ni wewe.
Unanijua Bwana kwa majina yangu Bwana, jina langu liko katika kiganja la mikono yako.
Asante kwa wema wako Bwana, asante kwa fadhili zako Bwana, asante kwa nafasi yako Bwana.
Oh Bwana, sina
Moyo wangu Yesu wakuinua yeye, moyo wangu Yesu wakupa yeye.
jambo la kustuka Bwana. I have no fear in me, Jehovah, because Lord, you know me by my name. Oh my Father, I worship your name, O Jehovah. I glorify your name, O Lord.
All the glory and honor belongs to you.
I give you all the praise, O Lord.
Lord, receive all the glory and honor belongs to you.
Rimashakarababozaya. You are so good unto me, O Father. You are so faithful unto me, O Lord.
Yesu wangu,
You are so caring unto me, O Jehovah.
wema wako maishani mwangu, fadhili zako maishani mwangu,
There is none who is like you, Jehovah. There is no understanding like yours, O Father. There is no praises like yours, O Lord.
jina lako litukuzwe Bwana.
Yes, moyo wangu Bwana, muishie Bwana, mutukuze Bwana nyakati zote.
Yesu,
Nena pamoja na moyo wako jioni ya leo. Ambia moyo wako ukaweza kumtukuza Bwana, regardless of the situation, regardless of your circumstances, Lord.
haufananishwi, linganishwe.
Oh yes, Lord, I give you all the praise, I give you all the glory, I give you all the adoration.
Lord, this is the moment, Lord.
You are my Father, you are my Savior, you are my provider, you are my everything, oh God.
Lord, this is the season, Lord. Huu ndio wakati Bwana, tunahitaji uwepo wako Bwana.
Regardless of what I'm passing through, haijalishi shetani amepanga nini katika maisha yangu, but I am here to say kwamba wewe ni mwema, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Huu ndio wakati Bwana, tunahitaji neema yako juu ya maisha yetu Bwana. Huu ndio wakati Bwana, tunahitaji breakthrough in our lives, Lord. Yesu,
Roboshikarababozaya. Oh yes, Lord.
The glory, Lord.
Yes, Lord. Bwana, wewe ni mwema.
Receive all the glory, Lord.
Wewe ni mwema kila wakati. Ni kwa wema wako Bwana hatuangamii.
Sifa ni zako Bwana.
Ni kwa wema wako Bwana hata tujapopita kwenye maji mengi, maji yale ya ile gharika haitaweza kutuzamisha.
Sifa ni kwako Yesu. Lord, all the glory and honor to you, Jesus.
Hata ijapo kwamba tutapita kwenye uvuli wa mauti, we will not fear anything, O Jehovah. You are our God. Wewe ni mwema Jehova. Oh yes, Lord. Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Ni kwa wema wako tu hatuangamii. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Ni kwa wema wako tu hatuangamii. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, ewe Bwana. Wewe ni mwema. Wacha tumwambie Bwana yeye ni mwema.
Wewe ni mwema.
Yeah. Wewe ni mwema, ni kwa wema.
Bwana,
Wewe ni mwema, yeye ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, ni kwa wema.
Ni kwa wema wako tu hatuangamii.
Oh, mimi sitaangamia Jehova.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, ni kwa wema.
Ni kwa wema wako tu
Hatuangamii. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, ewe Bwana.
Bwana,
Wewe ni mwema, wewe ni mwema,
wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, ewe Bwana.
Bwana,
Oh, naliinua jina lako Bwana.
wewe ni mwema.
Ninasema wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, ni kwa wema,
Ni kwa wema wako tu
hatuangamii.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, ni kwa wema,
Kwa wema wako tu hatuangamii.
Yesu Wewe ni mwema,
Wewe ni mwema.
Ni kwa wema,
Ni kwa wema wako tu hatuangamii.
ni kwa wema wako tu Bwana. Hatutaangamia kamwe.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, ni kwa wema,
Ni kwa wema wako
Hautaangamia kamwe ujapopita kwenye maji magumu. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, ni mwema, ni kwa wema.
Wewe Ni kwa wema wako
Oh yes Lord, ni kwa wema wako Hatutaangamia kamwe.
hatuangamii.
Taifa letu halitaangamia, Watoto wetu hawataangamia, biashara zetu hazitaangamia, taifa letu halitaangamia, hali zetu zote ambazo tutazipitia hazitatuangamiza.
Yebo sakatebo rabo. Wewe ni mwema Yesu wangu katika maisha yangu Yesu. Lord, we worship. Wewe Bwana ni wewe Bwana unayetushindania Bwana, unayesimama nasi Bwana, unayesonga nasi Bwana, unayetuinua Bwana ni wewe Yesu.
Oh, kwa sababu Bwana wetu ni mwema, yeye anatupenda, yeye anatujali, yeye anatuwazia mawazo mazuri, yuko pamoja nasi katika hali zote, katika njia zote.
Haufananishwi, haulinganishwi Bwana, ni wewe muumba wetu Bwana, mfalme wa amani Bwana, kimbilio letu ni wewe Bwana.
Our God is together with us. His power is together with us. His spirit is together with us.
Tunapokuhitaji Yesu, tunaliita jina lako Bwana.
His presence is with us. In the name of Jesus, hatutaangamia katika njia zote, katika hali zote.
Tunapokuhitaji Yesu, tunalitaja jina lako Bwana, maana tunajua Bwana jina hilo ni jina lenye nguvu, maana tunajua Bwana jina hilo ni jina lenye majibu yote Bwana.
My God, wewe ni mwema, wewe ni Mungu wangu, wewe ni Baba yangu, wewe ni mfalme wa wafalme.
Wewe ni mwema Yesu wangu,
Robo shikarababozaya, robo shikarababozaya, rikantarababozaya. In the name of Jesus Christ, Lord, I worship your name, O Jehovah. I give you all the praise, O Lord.
haufananishwi Yesu, haulinganishwi Yesu, haufananishwi Yesu.
Ni kwa wema wako Bwana, ni kwa nguvu zako Bwana, ni kwa uweza wako Bwana, ni kwa mamlaka yako Bwana. Sitaangamia katika jina la Yesu Kristo. Watoto wangu hawataangamia, jamii yangu haitaangamia. Yes, Lord, my Father, my God, my Redeemer, my Savior, you are together with me, Jehovah. Ni kwa wema wako Bwana. Oh yes, hatutaangamia.
Haufananishwi Yesu, haulinganishwi Yesu.
Ni kwa ukuu wako Bwana, hatutaangamia katika jina la Yesu Kristo.
Mwenye uwezo, mwenye mamlaka yote, Yesu.
Robo shikarababozaya. Oh, robo shikarababozaya. Robo shikarababozaya. Robo shikarababozaya. Oh, robo shikarababozaya. Robo shikarababozaya. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Oh, yes, Lord. Tunatangaza na kukiri na vinywa vyetu Bwana, ni kwa wema wako Bwana tutasimama, ni kwa wema wako Bwana tutashinda, ni kwa wema wako Bwana magonjwa yetu yote yanapona katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa wema wako Bwana watoto wetu watasimama, ni kwa wema wako Bwana wake wetu watasimama, ni kwa wema wako tu Bwana waume wetu watasimama, ni kwa wema wako tu Bwana tutakuwa zaidi ya washindi katika jina la Yesu Kristo. Unatupigania katika hali zote, unatupigania katika njia zote, unatupigania katika biashara zetu, unatupigania katika kazi zetu, unatupigania katika maisha yetu ya kila siku. Oh, tujapopita kwenye gharika, oh Bwana, hatutaangamia. Tujapopita kwenye moto, moto ule hautatuchoma.
Kimbilio langu Yesu,
Father, ni kwa wema wako Bwana, ni kwa ukuu wako Bwana, ni kwa rehema zako tu Bwana.
tegemeo langu Yesu, naliita jina hilo, jina hilo
Oh my God, ni kwa rehema zako Jehova that we are more than conquerors in Christ Jesus. We worship your name, O Jehovah.
nguvu
Robo shikarababozaya, Robo shikarababozaya, Robo shikarababozaya. We worship your name. We glorify your name, O Lord. We exalt you. We give you all the praise, O Lord. We give you all the adoration. We give you all the honor.
sifa na heshima zote
We give you all the praise because you are our God. You are our Father.
Yesu,
You are our Savior. Mwambie Bwana tu ni kwa wema wake.
pokea sifa zote.
Yes, tutashinda katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa wema wa Mungu wetu. Yesu Kristo alikuja hapa duniani, akafa msalabani. Yes, akatufia zote, akatushindania. And now we stand in his presence. We are more than conquerors in Christ Jesus. Asante Mungu wetu.
Yesu wangu,
Pokea sifa, pokea utukufu wote, pokea heshima zote.
Yesu wangu,
Oh yes, Lord.
jina lako ni kubwa, jina lako ni jina lenye nguvu.
We give you all the praise. We give you all the adoration. In the name of Jesus Christ, Lord. Pokea sifa, pokea utukufu wote.
Pokea heshima. Ni kwa wema wako tuko hapa jioni hii ya leo. Ni kwa wema wako Bwana umetukusanya mahali hapa. Tumewacha shughuli zetu za kila siku, tuje Baba tupatane na wewe. It is my prayer that you are going to meet each and every one of us, O Jehovah, at the point of our needs in the name of Jesus Christ. Let your spirit lead us, let your spirit guide us. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Amen. Tumpigie Bwana wetu makofi, shangwe na vigelegele kwa wema wake ametulete hapa, kwa wema wake anaenda kutunenea, kwa wema wake anaenda kutuponya. In Jesus' mighty name. Thank you, Father.
Wewe ni mwema Baba. You are great, oh God.
Hallelujah, Father, we thank you. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
God is good All the time.
all the time. God is good.
So ningependa usalimie jirani yako, mkaribishe katika nyumba ya Bwana, umwambie karibu sana. Jua jirani yako katika jina la Yesu Kristo, mkaribishe katika uwepo wa Bwana, umwambie uko mahali pazuri, mahali panapofaa katika jina la Yesu Kristo, na si kumsalimia tu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Sasa tungependa kwenda kumtukuza Bwana mchana wa leo ama jioni ya leo, maana amekuwa mwema sana katika maisha yetu, ametulinda, ametupigania, amekuwa mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Are we ready to praise the Lord? Wapi shangwe na vigelegele? Shangilia Bwana, shangilia Bwana, maana ni mwaminifu katika jina la Yesu. Tunataka kumwambia yeye ndiyo jawabu la mwisho katika maisha yetu. Hallelujah.
Amen.
He is the final say in our life. Hallelujah.
Amen.
In our life, in our marriage, in our business, is the final say. Hallelujah. Shangwe na vigelegele. Final say, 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 final say. Ah, who has the final say?
Jehovah has the final say.
Ah, who has the final say?
Jehovah has the final say.
Ah, wapi shangwe na vigelegele? Ah, who has the final say? Hallelujah.
Jehovah has the final say.
Ah, who has the final say?
Jehovah has the final say.
Ah, who has the final say? Tell me.
Jehovah has the final say.
Ah, who has the final say?
Jehovah has the final say.
Ah, who is your provider?
Jehovah is my provider.
Ah, who is the King of Kings?
Jehovah is the King of Kings.
Ah, Jehovah came my ways around.
Jehovah turns my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah has the final say.
Jehovah turns my way around.
Jehovah turns my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah has the final say.
Ah, who is the King of Kings?
Jehovah is the King of Kings.
Ah, who is my provider?
Jehovah is my provider.
Jehovah turns my ways around.
Jehovah turns my life around.
Yeah.
He makes a way where there is no way. Jehovah has the final say.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Pigie Yesu makofi.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa,
Mambo sawa sawa,
mambo sawa.
Mambo sawa sawa.
Yesu akiwa,
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Sema mambo,
Mambo sawa sawa,
mambo sawa sawa,
mambo sawa sawa.
Eh, Baba.
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, sema mambo,
Mambo sawa sawa,
sawa sawa,
mambo sawa sawa.
Yesu akiwa,
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Sitaogopa jambo lolote, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, sema mambo,
Mambo sawa sawa,
sawa sawa,
mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa
Wapi shangwe na vigelegele ya Yesu makofi. Inua Yesu, inua, inua, inua Yesu, inua, Bariki Yesu, bariki, Bariki Yesu, bariki, Bariki Yesu, bariki, Bariki Yesu, bariki, Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Inua. Bariki. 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 Bariki.
Moyo wangu sifu Bwana, sifu Bwana, imba imba kwa shangwe kubwa, sifu Bwana, moyo wangu,
Moyo wangu sifu Bwana, sifu Bwana
siku zote,
siku zote. Haleluya, haleluya.
Moyo wangu,
Moyo wangu sifu Bwana, sifu Bwana
siku zote,
siku zote. Haleluya, haleluya.
Sema shangilia, shangilia, ametenda mema
Yesu Bwana, mfalme wa ajabu, ameshinda kifo na mauti, atawale milele. Amina.
Shangilia, makofi mazuri kwa Yesu.
Shangilia, ametenda mema Yesu Bwana, mfalme wa ajabu, ameshinda kifo na mauti, atawale milele.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Milele amina.
Haleluya.
Haleluya, haleluya. Tuliadhimishe jina la Bwana kwa kumshangilia, kwa kumpigia makofi, maana anastahili jioni ya leo. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kabla hatujakaa chini, si usalimie jirani yako. Wengine hatujaonana, ndio tunaonana saa hizi. Wengine tuliachana jana, hatujaonana leo. Salimia, nakupea ofa ya dakika moja hivi ya kumsalimia jirani yako. Muulize umeshindaje? Muulize umeshinda vipi? Unajua salamu ni mzuri, na salamu ni salamu za upendo, na salamu ni za Mungu, na Mungu ni upendo. Mpigie Bwana shangwe na vigelegele. Kwa wale ambao wako nyuma, Wenye wako nyuma, geukia jirani yako, alafu utafanya vile nitakwambia. Umemgeukia? Muulize, tunaweza songa mbele, tusaidiane. Niambie, tunaweza songa mbele, tunaweza songa mbele. Na kwani hamuongeleshani wapendwa? Yaani jirani yako anakutia moyo, msonge mbele pamoja. Bwana asifiwe. Sasa tunaweza kuketi chini katika jina la Bwana. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi nyingine ambayo ametupa jioni ya leo kuwa uweponi mwake na kusikia mapenzi yake kwa ajili ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Wenye tulikuwa siku ya jana wainue mikono. Tulibarikiwa. Hata wenye walifollow online wainue tu mkono. Wewe ulibarikiwa kama mimi? Asante. Na imagine siku ya leo Mungu tena amekusudia kuinua kiwango katika kutubariki. Bwana asifiwe. Naamini ya kwamba umekuja ukiwa moyo ulio wazi kwa ajili ya kuhudumiwa na Bwana jioni ya leo. Bila kupoteza wakati, nataka kumalika our senior pastor in the house to appreciate kwa makofi anapokuja mahali hapa na kutuendeleza na kutupeleka hatua hiyo nyingine katika jina la Bwana. Karibu pasi.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo kwa in the house naona kama hakuwa mimi. Nafikiri senior most ni Reverend Mburu na baba yetu hapa. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka umgeukie jirani yako tena, mkaribishe katika jina la Bwana. Amen. Mwambie unafurahi kumuona. Ama kama wewe hujafurahi, mwambie Pastor Charles amefurahi kukuona basi. Na unajua nilisema kama wewe hujafurahi. Sasa ukimwambia Pastor Charles amefurahi kukuona, unamaanisha wewe hujafurahi. Hallelujah. Amen. Bwana anatuhudumia. Ninashukuru kwa sababu siku ya jana, kwa wale ambao hawakuwepo jana, Mungu alituhudumia sana. Mambo kadhaa ambayo alituhakikishia ni kwamba he created us. Jambo la pili ambalo alituambia ni kwamba he formed us. Alafu akasema do not be afraid. Usiogope. Na baadhi ya mambo ambayo hufanya mwanadamu aogope yakaorodheshwa katika kitabu hicho cha Isaia. Lakini the Bible told us yesterday tusiogope. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Mungu ametuokoa. Yaani hata kabla hiyo jambo haijafika, God has already saved you. Because God is already there, amefika huko kabla hata wewe hujafika. Na kwa hivyo huna sababu ya kuogopa wakati ambapo unapita katikati ya maji and all those things that were mentioned yesterday. Sitaki kuyarudia, nimeandika, si ati niko nayo hapa, lakini sitaki kurudia mahubiri ya jana sababu mhubiri wetu yuko pamoja nasi. Nataka nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena niseme karibuni sana katika ibada hii katika jina la Bwana. Wale ambao ni wenyeji, karibuni sana katika jina la Bwana. Askofu, tulipokuwa tunatangaza mkutano huu tulisema hususan umeandaliwa kwa sababu ya sisi wa ECC. Wale wengine wakija wanaongezelea tu juu ya sisi. Na leo naona ni kama tuko 50-50. Ninaona ni kama tuko 50-50. ECC 50%, wale wengine 50%. Karibuni sana wageni kutoka makanisa yetu mengine, hata kutoka dini zingine, na waona ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Tushangilie Bwana kwa sababu ya kila mmoja amefika katika jina la Yesu. Amen. Wachungaji, asanteni sana kwa sababu ya kuja katika mkutano huu. Hiyo ni heshima kubwa sana kwetu kwa sababu ya ninyi kuwepo siku ya leo. Na kwa sababu sitaki kupoteza wakati mwingi, nataka nichukue nafasi hii nimlete baba yetu wa section hii aweze kutuletea hayo mengine katika jina la Bwana.
Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Thank you, asante kwa nafasi hii. Ni nafasi nzuri kwa sababu ya kulisikia neno Na ni wakati mzuri kupokea kutoka kwa Mungu kupitia mtumishi wake. Hivyo sitaki tuchukue muda, nataka aanze pamoja nasi ile sehemu yote amepanga, ndio tuweze kupata kitu ambaye Mungu amemwandalia kwa ajili yetu. Wale wote walikuwa jana, ninasikia wana historia, nilikuwa mbali, na hivyo siku ya leo pia niko hapa, na inaamini ya kwamba nitagawa pamoja na wale waligawa jana, na inaamini bila shaka nitabarikiwa. Naomba tusimame wote. Hebu tukubali kusimama ili tuulize Mungu kibali cha siku ya leo, atubariki kwa sababu anatupenda. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii. Hivyo hebu tuombe na hiyo ingine tutaendelea baadaye. Mtakatifu Baba wetu, Jehova Mungu uliye mwenyezi, mwenye nguvu na uwezo, muumba wa mbingu na nchi, tuko mbele ya madhabahu hii Bwana, ili Jehova uachilie baraka itokayo mbinguni. Leo hii Baba Mungu wa mbingu, tuko na mtumishi wako, askofu wetu, ambaye anaenda kunena na kanisa hili na kunena na mioyo yetu. Tunaomba Bwana ukamwagie mafuta ya kutosha kwa ajili ya revival aliyo nayo kuanzia jana, kesho na hata kesho kutwa. Tunaamini Bwana utamtumia ya kiajabu. Tunaomba hata siku ya leo mwelekeshe, muongoze, ili tupate kubarikiwa na kile umemsaidia kutupangia kwa ajili ya maisha yetu. Achilia msaidizi Roho Mtakatifu ili apenye kwa kila mmoja. Na siku ya leo roho yote ambayo imeingia katika nyumba hii, Bwana tunaomba irudi na majibu kupitia ujumbe wa mtumishi wako. Tunaamini utatubariki na tunaamini utakuwa pamoja nasi. Kwa jina safi la Kristo Yesu tunaomba na kuamini. Situunganishe mikono tulete askofu wetu kwa madhabahu kwa jina la Yesu. May God bless you. God bless you. Thank you.
Amina. Bwana asifiwe sana. Amina. Tunaweza tukaketi katika uwepo wa Bwana. Karibuni sana katika neno la Mungu, kwa neno la Mungu yoyote yenye inakuja mbele, lakini karibuni tusikie neno. Jana tulimaliza kusema maneno haya ya kwamba tulimaliza kusema we are ordained and chosen by God to manifest because it is through us that God will manifest his power. Ni kupitia kwetu Mungu ataonyesha na kudhihirisha nguvu zake. Mchana wa leo mniruhusu nizungumze chini ya hiyo kwamba we are the one to manifest the power of God. Lakini swali la binafsi ni hili, maana mwaka huu tunasema it is the Lord manifestation year. Why are we waiting for that manifestation of the Lord? Mtu mmoja alikuwa nikimsikiliza akasema makanisa mengi yamejawa na ubinafsi, na kila wakati wanapomwambia Mungu lolote, wamemwambia Mungu mambo haya kwa ajili ya wao binafsi bila kuuliza the agenda of the kingdom. And I want to bring to your attention that everything that God does, he does for his kingdom. Analifanya kwa ajili ya ufalme wake. He has chosen us because of his kingdom. Ametuchagua kwa ajili ya ufalme wake. And he has ordained us so that we may manifest his power, ili tuonyeshe nguvu zake na uwezo wake kwa ajili yake. Utakubaliana nami kwamba maombi mengi na tamaa nyingi tulizo nazo, mwisho wake, hatima yake, nyingi hazina mahali ambapo zinalenga ufalme. Nyingi zinalenga mimi, nyingi zinalenga mimi. Mungu, ningetaka unibariki, unipe jina mimi. Lakini ikiulizwa kwa nini Mungu anipe jina, not because of the kingdom but because of me. Ningetaka kusema mchana wa leo, kanisa, sisi ni wadogo sana kwamba ajenda zote zije kwetu. Lazima ajenda zielekee kwa ufalme. Lazima ajenda zielekee ya kwamba Mungu unakuja kujidhihirisha. It is a year of your manifestation that your kingdom may be honored. Ili ufalme wako uheshimike. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tunaweza tukazungumzia yule mzee tulisema ni wa zamani na wale wazee wengine ambao walifanya mifupa mikavu ikawepo hai, lakini kwa ajili ya ufalme ndio maana injili imeendelea mpaka leo. Kama ingekuwa kwa ajili yao ingeisha jana.
And therefore we are ordained and chosen by God to manifest. Mchana wa leo mniruhusu nizungumze how we can manifest the power and the glory of God. Tunawezaje tukauonyesha utukufu wa Mungu? Maana tumekubaliana we manifest. Mungu ametuchagua, we are ordained and chosen that we may manifest. Nataka tuangalie mambo kadhaa. Na leo ningetaka nizungumze jambo moja, that we are ordained to manifest through love. We are ordained to manifest through love. We will not manifest God's greatness if love is absent. Hatuwezi tukaonyesha nguvu za Mungu kama upendo haupo. Love is very important. Upendo ni wa muhimu sana. Jana tulipokuwa tukisoma mistari tuliyosoma, utarealize Mungu anasema, I will manifest my power though you are weak, but because I love you. I created you, lakini ukamess. But because I love you, I will manifest my power. Na kwa lugha nyingine basi tunaweza tukasema Mungu atamanifest nguvu zake kupitia upendo. Na hivyo kanisa lazima tuulize, kama tutaenda ku manifest the power of God, lazima tujue ya kwamba it is manifested through love, through love, through love, kupitia kwa upendo. Na basi huu ni ujumbe wa muhimu sana kwa kanisa, maana kama Mungu anaenda kujidhihirisha, lazima kanisa lichukue upendo kama sehemu ya kudhihirisha upendo wa Mungu na kudhihirisha nguvu za Mungu. God's power cannot be fully manifested without acting in love. It is very important to note this, that God's power cannot and will not fully be manifested without acting in love. Tuwezi tukadhihirisha upendo na nguvu za Mungu kamili bila upendo. Na ningetaka baada ya hili labda kama unaweza niambia how we can manifest the power of God without love. And therefore when we are talking about year of manifestation, we must prepare ourselves to love, because in loving ndipo Mungu anadhihirisha power yake. Jina la Bwana libarikiwe. And therefore we can say we cannot manifest the power of God unless we love. We need to understand that love is a catalyst that allows power to work through a believer. Kinachoharakisha na kuwezesha nguvu za Mungu kuwezekana ni kitu kinaitwa upendo. Ni kitu kinaitwa upendo. Hebu tusome John chapter 14 verse number 21. John 14 verse number 21. John 14 verse number 21 inasema, he who has my commandments and keep them, it is he who loves me. And he who loves me will be loved by my Father. And I will love him and manifest and manifest and manifest myself to him. And manifest myself to him. Maandiko yanasema, oh, asante. Oh, iko pande hii. Kuongea ni mzuri. Amen. Asante watu ya media. Kumbe na struggle. Mniambianga wakati mmefanya mabadiliko. Niliacha mahali nilikuwa jana. Sasa bado moja ya pande hii. Bado moja ya pande hiyo. Hebu tusome pamoja John chapter 14 verse 21. 1 2 3. 1 2 3. Yesu atajimanifest kwa nani? And therefore without love, let us forget manifestation. Because he's saying, he who has my commandments and keep them, it is he who loves me. And he who loves me will be loved by my Father. And I will love him back. And now I will manifest myself to him. And therefore, love is very important katika manifestation ya kile Mungu anafanya. How do we manifest the love of God as a church? How can one say this church loves God? There is love in this church. Number one, we manifest God's love through evangelism. We manifest God's love through evangelism. We manifest God's love through evangelism. Through evangelism. No church can claim to know and experience the love of God, the power of the shed blood in our hearts, unless that love is extended to sinners through evangelism. Hakuna vile unaweza mwambia Yesu ninakupenda ila hali kanisa halina mpango wa uinjilisti na kufikia wenye dhambi. Bwana asifiwe. And therefore tunadhihirisha upendo wa Mungu, jambo la kwanza, kupitia kwa kuwafikia wenye dhambi. Acha nirudi kidogo hapa. Unajua Yesu akija duniani hakuja tuwe na magari, hakuja tuwe na manyumba, maana manyumba yalikuwepo hata kabla aje. Yesu kuja, Biblia inasema he humbled himself. Hiyo kunyenyekea ya Yesu mpaka akaacha enzi, si magari alikuja kutupea, alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Ili kanisa lionyeshe kweli lina upendo, basi lazima liungane na moyo wa Yesu kuwafikia wenye dhambi. Na hivyo kipimo cha kwanza Mungu anapima kanisa kama linampenda ni kama linajali kufikisha habari njema kwa wenye dhambi. Ni vizuri kuwa na revival ya kutujenga, lakini baada ya kujengwa hii yote tunajengwa tufanye nini? Kama haitatokea kwamba upendo ulio ndani yetu kwa Mungu utatusaidia kuendeleza mpango wa Yesu kwa kuwafikia wenye dhambi. Kanisa, Bwana asifiwe. Lazima tujue jukumu letu ni kuenda na kuwafikia wenye dhambi. Na kama kanisa halina jukumu ya kwenda kufikia wenye dhambi, existence yake haina maana. Kwa nini tuendelee kuishi wakati hatuna nafasi ya kwenda nje na kuenda kuwafikia wenye dhambi? Ni vizuri tuwe equipped na tutayarishwe, lakini matayarisho yote kama hayalengi Yesu aende duniani kupitia kwa sisi, kanisa limepoteza kusudi lake. Na hivyo Mungu akitupima kama kanisa na upendo wetu kwake, anaangalia upendo wetu kwa wenye dhambi. Anaangalia mpango tulio nao kwa ajili ya wenye dhambi. Asante kanisa la ECC kwa ajili ya mjengo mzuri. Lakini mjengo huu wote unajengwa ili wenye dhambi walio nje waingie ndani. Na kama hatutaondoka na kuwafikia, basi tutakuwa tumepoteza. Na basi mtu binafsi lazima aulize, mimi nina jukumu gani kumfikia jirani mwenye dhambi? Mungu ataanza kujidhihirisha kwa dunia kupitia kwa maisha yangu na mahali ameniweka, in my marketplace. Na hivyo lazima kanisa lililo na upendo lidhihirishe upendo huo kwa kila siku kuwaleta wageni wasiookoka kanisani na kuambia vile Yesu anavyowapenda. Kule nje kanisa linahitajika. Kule nje kuna watu wanaumia. There are people who are bleeding. Wengine wanahitaji msaada wa kanisa, na kanisa si jengo, kanisa ni mimi na wewe. Na hivyo wakati tunasema lazima tuoneshe upendo, bila uinjilisti, bila kuwafikia wasiofikiwa, jameni, tumepoteza. Mimi nakuomba fanya biashara na watu, lakini jua wanabiashara hawa wanahitaji wafikie kwa habari njema. Fanya deals na wao, lakini deals hizo mnafanya na wao, wacha ziwe ni avenue ya wewe kuambia vile Mungu anawapenda. Jameni, ni aibu kwamba umefanya biashara na watu hawa miaka yote na hawajui umeokoka. Yesu hafeel poa.
Yesu hafeel kama unampenda, maana huwezi kuwa kila siku hawa watu haujawa introduce kwa Yesu. Yesu anatutuma kama kanisa, anasema ninataka upendo wangu uonekane, na njia moja ni kuambia ya kwamba ninawapenda. Na hivyo kanisa nzuri ambalo liko katika mpango wa Mungu wa kudhihirisha upendo wake ni kanisa linalowafikia wenye dhambi. Na kule nje jameni, ukienda utasikia maneno, utasikia story. Juzi nimekuwa na wachungaji tukitoka mazishi, juzi tumekuwa mazishi mahali, na tukirudi tukaingia mahali kupata lunch, na tulipokuwa tukila, dada mmoja aliyekuwa akituhudumia akaanza kuhubiriwa na ndugu Stephen Ariko, na huyo dada ni dada akasema mimi story ya church tuliachia wamama. Akatoka na akaenda, and then aliporudi akaulizwa na ndugu mwingine, kwa nini church mliachia madhe? Alisema wazazi. Akasema because kanisa hakuna upendo. And I knew this is a wounded heart. Huu ni moyo ulioumia. Lazima tujue huko nje Mungu anahitaji tuende. Tunataka Mungu ajidhihirishe na sisi tufanye nini kama hatutaenda na kuambia wenye dhambi na waliovunjika moyo na waliopoteza matumaini ya kwamba kuna Mungu anayewapenda. Manifestation hii tunataka Mungu alete ni ya nini kama si ya kutubeba na kutupa platform kubwa ya kuwafikia wenye dhambi na kuambia upendo wa Mungu. In fact, dunia hii kazi tulio nayo ni kuambia watu vile Mungu anawapenda. Unajua, imefikiriwa ya kwamba kanisa limepoteza kusudi lake, kwamba kusudi la Mungu la kuendeza upendo limepotea. Lakini leo tunauliza ECC, Mungu atupe neema kila mmoja wetu aseme nitadhihirisha upendo wa Mungu kufikia wenye dhambi. Kanisa, kufikia wenye dhambi ni ya muhimu. Jumbe zingine ni nzuri tu. Jumbe zile zingine, Mungu atakubariki, Mungu atakuinua, Mungu atakupanua, Mungu atakuli, Mungu atakuli, Mungu atakuli, zote ni nzuri. Lakini ujumbe wa kwanza, ili kesho tuwe na watu watakaoambiwa vile Mungu atawainua, lazima tuwapende na tuwahubirie habari njema. Sisi ni matokeo ya wengine waliochukua hatua ya imani na wakatuambia Mungu anatupenda. Wengine hatungekuwa katika revival hii kama si mtu aliyesema nitashare the love ambayo niko nayo na Yesu na huyu kijana. Na hivyo leo nawatuma kila mmoja wenu tuende tukadhihirisha upendo wa Bwana kwa jina la Yesu. Salamia mwingine, mwambie una jukumu la kudhihirisha upendo wa Bwana kupitia kwa uinjilisti, eh? Salamia mwinjilisti mwenzako, salamia mwinjilisti mwenzako, mwambie mwinjilisti tuende job, eh? Tuhakikishe watu wote wanaohitaji Yesu wanampokea kupitia kwa maisha yetu. We manifest God's power through love, and we show God's love, number one, through evangelism. Number two, we manifest the love of God through service. We manifest the love of God through service. Tunadhihirisha upendo wa Mungu kupitia kwa utumishi, through serving, through service. Number one, through evangelism. Number two, through service. Through service. Through kutumika. Through kutumika, through service. Wakati muumini anaokoka, utumishi unakuwa ni jambo la muhimu kwake, na haliwi ni jambo la kutafutwa, ila linakuwa lipo ndani yake. Baada ya mtu kupendwa na amelipiwa kila deni, basi tunauliza aanze kumtumikia Mungu. Na leo nataka nizungumze umuhimu wa kutumika kama njia ya kuonyesha upendo tulio nao kwa Mungu. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 15, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 15, maandiko yanasema, you know that the household of Stephanas were the first converts in Achaia, and they had devoted themselves to the service of the Lord's people. Ya kwamba familia hii ya Achaia walikuwa ni familia ya Stephanas ilikuwa familia ya kwanza kuokoka katika mji huu. Na baada ya wokovu wao, kitu cha kwanza walichofanya, they were devoted in service. They devoted themselves.
They devoted themselves. They devoted themselves. They devoted themselves to the service. Sema, they devoted themselves. To what? To service. Hivyo mtu akishaokoka, ya pili ni kudevote yourself to service. Kanisa limejaa waumini ambao they are not devoting themselves to service. Yesu alipokuwa anawaita wanafunzi aliwaambia, follow me and I will make you servants. Na hivyo wakati tumeitikia mwito, jambo lingine lazima tukubali kuwa wanafunzi wa Yesu. Mtu mmoja alisema kanisa limejaa members, lakini kanisa halina disciples. Na mimi nakubaliana na yeye, tuna members wengi makanisani, lakini tuna disciples wachache. Tuna disciples wachache wale wanafuata Yesu kutumika. Because hawezi, ndio ni vizuri kuwa member wa hii church na ukuwe kwa record ya pasi. Ni ya muhimu sana. Lakini pia ni ya muhimu sana kuwa mwanafunzi. It is good to be disciple. And disciple lazima awe kwenye utumishi. Lazima amsikilize Yesu, lazima atembee na Yesu, lazima atende majukumu yale Yesu anataka atende. Hebu nisalimie huyo mwingine, muulize, wewe ni mwanafunzi ama wewe ni mshirika? Maana kanisani dalili washirika ni wengi, lakini wanafunzi ni wachache. Na Yesu hakuitana tuje tufanye washirika. Yesu alitumana tuende tufanye wanafunzi. Na wanafunzi lazima watumike. Yaani kanisa la kwanza, wanafunzi wa kwanza walipotuokoka, they devoted themselves to service. Ndio. Hakuna story ya kuniambia mimi napenda Yesu na situmikii yeye. Upendo kwa Yesu unauliza utumishi. Upendo kwa Yesu si kuja kanisani na kuhubiriwa na kwenda. Upendo kwa Yesu ni utumishi, service. Utumishi. Sasa Mungu atajimanifest namna gani kama hakuna utumishi? Hebu angalia katika Biblia yako vizuri na uifate. Mungu alijidhihirisha kwa watu waliokuwa wakitumika. Mungu alijidhihirisha katika utumishi. Mungu hakukuta watu wasiokuwa kwenye business yake na kujidhihirisha. Mungu alijidhihirisha kwa wale waliokuwa kwenye utumishi. Na hii familia walipookoka, kitu cha kwanza walichofanya, they devoted themselves to the service of the Lord's people. Wachana na mambo ya kusema ati mimi namtumikia Mungu. Alianza kutumikia watu wa Mungu. Alianza kutumikia watu wa Mungu. Tuna washirika wengi, watumishi wachache. Makanisa makubwa, lakini tunakosa mpaka watu wa kumtumikia Mungu. Maana watu walikuja tukakuwa washirika wazuri, lakini hatukuwa wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaenda Bible study, wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaenda prayer session, wanafunzi wa Yesu walikuwa wanafanya fasting, lakini washirika wanakujanga Jumapili ili wakuwe kwenye vitabu vizuri vya church. Washirika ni wale ambao wakati kuna mambo ya kufanya na kupeleka mwingine kwa bash wataenda, lakini maombi wakiitwa hawawezi wakakuja. Hawa ni washirika wazuri. Lakini wanafunzi ni wale walio tayari kusema tukiitwa kumtafuta Mungu tutakuwa pale, maana hilo ndilo jukumu letu la msingi. Hebu tayarisha nyama ya wazee wakuja wakule nyama, uone vile watakuja wengi. Ni kweli? And we must be serious. We, hatukuitwa kukula nyama wazee. Kukula nyama mimi sijakataa. Hata mimi nataka kuikula. Iko wapi next? Lakini haiwezi kuwa mikutano ya watu wa kiroho inajaa kwa kukula. Ni aibu ya kwamba wanaume watakuja siku ile iko kukula. Ati sasa hiyo mzunguko ngine ya section hatutaenda, maana hiyo ngine hatukupewa chakula vizuri. Yaani ni aibu kwamba tunaenda mkutano tukule. Salamia neighbor, muulize wewe ni mwanafunzi ama wewe ni mshirika? Washirika ndio wako na masharti mengi, Lakini wanafunzi wako tayari kumsikiliza Roho Mtakatifu na wako tayari kumtumikia Roho Mtakatifu bila masharti mengi na maswali mengi, maana wameitwa kuwa wanafunzi wa Yesu. Ha? Msijali, hii ni dunia ya saa hiyo. Salamia neighbor, muulize habari yako mwanafunzi, ama kama unaona kama ni mshirika, muite mshirika tu. Anaonekana kama yeye ni nini? Anaonekana kama ni nini? Sio tulibadilisha kanisa letu liwe la wanafunzi katika jina la Bwana. Lile litasema tuko tayari kumtumikia Bwana. We are ready to serve the Lord. Membership si mbaya, ijai mpaka kule. Lakini Yesu alitupa twende tukatafuta nani? Wanafunzi. Nafikiria hapa hakuna shida kubwa kama kwingine. You will find people wana shida ya kukutana wakiambiwa, na ndio maana habari Bwana sasa sana. Ndio maana unakuta kanisa liko na wazee walio miaka mingi kanisani lakini hawajakomaa kiroho. Wamama wamekaa miaka 30 lakini ana behave kama mtu aliokoka jana. It is a shame kwamba tunatafuta board of deacon kwa kanisa lenye liko na watu 100, unakosa. Hawajajazwa na Roho Mtakatifu, si waaminifu kwa Mungu, mpaka maisha ya dhambi yako ndani yao. They are not growing spiritually because wao ni washirika. Na ndio maana ukisikia unawauliza, wewe ni wana? Mimi ni mshirika wa KAG. Tuachane na mambo ya ushirika wa KAG, tuwe wanafunzi wa Yesu. Maana wanafunzi wa Yesu watajali maisha yao ya rohoni. Nimekuwa nikishare na mwingine nikamwambia, hii mtoto yangu, mtoto nimelea tangu Sunday school amefika mahali. Sasa ukimwangalia, umwangalie hakajui Bible. Mpaka unaaibika. Na sasa nikamzee. Kamzee kako na kamzee kamtoto. Wewe nakaita vibaya, lakini tutukubaliana wewe ni kamzee kamtoto. Bwana asifiwe. Salamia neighbor, muulize mshirika ama mwanafunzi. Anasema ako pande gani? Ukiona mtu alikuja revival, huyo ni mwanafunzi eh? Wenye hawakukuja mtawauliza wakija, wewe ni mshirika yetu ama wewe ni mwanafunzi mwenzetu? Maana lazima tuache ushirika tukue nini? Wanafunzi. Siku ya wanafunzi ni wakati watu wanaitwa revival, wanajaa mpaka wanakaa kwa ghorofa juu. Because wanajua revival ni 2 kwa mwaka ama ni 3 kwa mwaka. Maana si kweli kwamba tutakosa nafasi ya Mungu, lakini odhoni tutapata nafasi Saturday. Lakini tutapata nafasi siku nzima ya kumpeleka mwingine mahali. Maana hutaki kuharibu jina. Some excuses tunapeana. Acha nishuke kidogo wakaribie. Some excuses tunawapeana. Nyinyi mnajua Yesu hazikubali. Nyinyi mnajua Yesu hiyo excuse hakubali. Ni pastor tu wenye wanakubalinga, anasema watu yangu wako busy. Maana pastor ni mzuri. Wewe kubali tu, lakini ujue kuna watu wataenda hell. Because waliacha kumpa Mungu nafasi ya wanafunzi, wakakuwa washirika wazuri, hata wako na membership ya Eldoret Christian Center. Na tutawazika wakikufa, na tutawawekelea bendera ya WWK, na mazishi yao tutapangana mlaini. Lakini Yesu anashindwa ni nini inakuja, maana hakujitayarisha. Wanafunzi, habari ya leo, habari ya wanafunzi. Unajua vile mmenikosa kuniitika, nashangaa kama nyinyi ni washirika. Yesu anataka tuwe nini? Wanafunzi. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati walikuwa wanafunzi, jambo la kwanza walitumika. Kanisa hili, jamii hii, sorry, A house that had no official appointment, no one assigned them, but they were serving God. Hii familia hiyo ya Stephanas, hakuna mtu aliwachagua akawaambia nyinyi tumewapea utumishi. Maana hatuchaguliwi kutumika, ila tunajitoa maana tumeokolewa. Walikuwa devoted. Wengine wanasema I will start serving God when I receive an official appointment to serve. Bwana atukuzwe. Hakuna official assignment. Assignment ambaye ni official ni your salvation. Baada ya wokovu, enda tumikia Bwana katika viwango vile Mungu anakuita katika jina la Yesu. And I'm seeing a family that devoted themselves to the service of the saints. This group of a family niyo ninaita ilikuwa self-motivated to serve. Hawa walijimotivate wenyewe kutumika. Kama tungepata jamii ya aina hii ambayo is self-motivated in serving. Aha. Unajua watu wengine tunaotumika, tunatumika maana tunakuwa motivated na wachungaji, tunakuwa motivated na watu wengine, ama kuna sababu fulani that motivates us kutumikia Bwana. Lakini familia hii ilisema hata kama hakuna mtu anatuambia tutumike, sisi tumeamua tunaenda kutumika. Mimi naomba kanisa liwe na watu watakaojituma kutumika. Mungu atupe watu watakaojituma kutumika, watakaosema niko kazini kumtumikia Bwana katika jina la Bwana. Si Mungu ainue roho ya utumishi katika jina la Yesu, maana hatuwezi sema tunampenda Yesu kama hatumtumikii. Na ningetaka kila mmoja ajue ya kwamba kazi ya huduma ni ya kila mtu aliye katika nyumba ya Mungu. Hebu sikia, mimi na wewe tuliitwa na Mungu, hakuna mtu mwingine mwingine kando na yule mwingine. Na mimi na wewe hatuna utofauti, tuliitwa na Mungu sisi wote. Mungu amenipa tu neema nihubiri leo, labda kesho na wewe utafanya utumishi mwingine. Sisi wote tuko sawa. Hata yule anafikiriwa ni wa cheo cha juu sana, sisi wote Mungu ametuita ili tujitoe katika kazi ya utumishi. Na tunaposema utumishi, tunamaanisha kujiweka katika laini mahali kazi ilipo. Leo watu wa ECC ninawaomba ya kwamba mjitume kwenye kazi. Mjitume kwenye kazi. Ujitume kwenye kazi. Unajua sasa ninaona mnajenga, mnaweka gate, asanteni. Fanyeni kazi haraka, tunakaa District Council. Unaona kazi mnafanya? Yeah. Sasa tunaona mmetufungia gate tusiingie. Tunakuja tu, no problem. Lakini ni ya muhimu kujua, wewe jitume kwenye kazi. Kuna wengine walitoka hapa Jumapili, watarudi Jumapili. Hawajali nini inaendelea. Wewe unafikiria hii kanisa ni ya nani? Hii kanisa ni ya wanafunzi. Washirika watakuja Sunday. Lakini kuna mtu katikati ya wiki anatokanga kazini akuje aone kama kazi yenye walisema ifanyike inafanyika. Maana ndani yake ana utumishi ule. Ni wachache lakini wapo ambao wana feel it is my responsibility kuhakikisha kile Mungu anataka tufanye kinafanyika kwa jina la Bwana. Sio tujiweke kwa laini katika jina la Yesu. Na yule anangojea kupewa nafasi, mchungaji hajaniambia nifanye nini. Mchungaji hapeanangi kazi ya utumishi. Mungu amekuita, anza kumtumikia. Jina la Bwana libarikiwe. Anza kumtumikia katika jina la Bwana. Anza kumtumikia katika jina la Bwana. Tumika kwa maana Mungu amekuita utumike. Bible commentator mmoja aliyeishi miaka ya kwanza ya karne hii alisema maneno haya ya kwamba katika kanisa la kwanza watu kwa hiari walijitoa kwa ajili ya utumishi kabla wapokee official ministries. Na si hivyo tu ya zamani, ila hata leo alivyosema Barclay ni kwamba mtu ili awe mchungaji hatoki kuwa mchungaji. Mtu ili awe mwimbaji hatoki tu kuwa mwimbaji, anaanza kumtumikia Mungu katika huduma hata isiyoonekana. Hata huduma tu ya kumtia mtu moyo, hata huduma ya kufikiria siku muona dada fulani nitamjulia hali. Kuna huduma alikuwa anafanya kabla ya hiyo official assignment. Hata kama ni yule archbishop tuliye naye, ukimuuliza atakwambia nilianza kumtumikia Mungu Kwa moyo na kwa hiari katika mambo ambayo hakuna mtu aliyejua. Lakini leo kila mtu angetaka kuingia kanisani na akuwe job na akuwe minister na atambulike. Watu wanahangaika, wanapiga vyombo wakitaka pesa, wanahubiri wakitaka pesa, wanachukua video wakitaka pesa. Jameni, Mungu ametuita tumtumikie. Wewe kutaka pesa tafuta tu. Lakini Mungu hakutuitia hiyo. God ametuita ili tumtumikie. Salamia neighbor, muulize wewe ni mshirika ama wewe ni mwanafunzi? Ni muhimu sana kujua ya kwamba washirika wanaweza kosa kumtumikia Mungu, lakini wanafunzi watatumika. Jina la Bwana libarikiwe. Wanafunzi watatumika hata kuwa hawana jukumu wamepewa. Hebu tuulize, tunawezaje kuwatumikia watakatifu? How can we serve one another? Wewe unatoka kanisa kama umeenda, huduma hapa zimejaa, kuna watu wamevunjika moyo, wanahitaji huduma yako kule nje, wasaidie. Tunaweza mtumikia Bwana kwa vipawa vya rohoni tulivyo navyo. Jambo la pili, tunaweza tumikia wengine kwa kutoa mali zetu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 29, maandiko yanasema ya kwamba walitoa kulingana na uwezo wao ili kupeana mahitaji kwa kutimiza mahitaji ya wandugu wengine. Na hivyo kanisa linaweza kuwa baraka kwa kutumia vipawa ambavyo Mungu amekupea ili ufanye kazi ambayo Mungu anataka ufanye na kwa kutoa mali. Jambo la tatu, tunaweza kuwa baraka kwa kuzungumza neno la Mungu hata kwa wale wanahitaji neno hilo kwa wakati. Jambo la nne, tunaweza kuwa baraka na kuwatumikia wengine kwa kuwa encourage, kwa kuwatia moyo wakati wanahitaji huduma zetu. Na jambo la mwisho, tunaweza watumikia wengine kwa kuwasaidia siku za mahitaji. Kanisa letu halina upendo, lakini upendo ungedhihirishwa na mtu aliyekuwa kwenye utumishi. Mchungaji hawezi akadhihirisha upendo kwa kanisa nzima. Ni yule dada aliye pale nyuma atakaposimama na yule mwingine anayehitaji huduma yake. Wakati huo the love of God itakuwa demonstrated katika kanisa la Bwana. Jambo la tatu, manifestation of God's love is done through submission, kupitia kwa unyenyekevu. Tunadhihirisha upendo wa Mungu kupitia kwa unyenyekevu. Jambo la kwanza, tunadhihirisha upendo wa Mungu kupitia kwa uinjilisti, na la pili, tunadhihirisha upendo wa Mungu kupitia kwa nini? Kwa utumishi, na jambo la tatu, kupitia kwa unyenyekevu. Hili nalo ni la muhimu sana. Hili nalo ni la muhimu sana. Familia hii ambayo tumesoma habari zake, Biblia inasema ya kwamba mstari wa 16 inasema ya kwamba kwa Korintho wa kwanza, I urge you brothers and sisters to submit to such people and to everyone who joins in the work and labor at it. Mstari wa 16 inasema, wandugu na wadada, tuwe na kitu kinaitwa submission. Upendo haudhihirishwi pasipo submission, pasipo unyenyekevu, pasipo submission. Na basi nitaeleza tunanyenyekea wapi na kwa nani. Mambo mengi ambayo tunatazamia Mungu atutendee, mambo mengi ambayo tunauliza Mungu tunataka manifestation yake, mengine yamezuiliwa na kukosa submission. Mengine tayari Mungu amefungua avenue ya visitation yake, lakini kumepunguka unyenyekevu. Submission is missing, inapunguka. Na basi nitaangalia ni wapi tutanyenyekea. Who are we to submit to? Number one, we must submit to God. Lazima tujinyenyekeze kwa Mungu. Lazima tuwe na unyenyekevu mbele za Mungu. Kanisa, tusimzoee Mungu kwamba hatuna unyenyekevu kwake na kwa sauti yake. Tunaonesha our love to God when we submit to his authority. Tunaponyenyekea kwa uwezo na mamlaka ya kiungu. Tunaweza kiri tunampenda Mungu, lakini bila unyenyekevu hatuonyeshi upendo wetu kwa Mungu. Unyenyekevu unadhihirisha upendo. Na maandiko ya Yakobo anasema, submit yourselves therefore to God. Nyenyekeeni kwa Mungu. Amen. Nyenyekeeni kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama unataka neema sema amen. Amen. Na kila siku tungetaka Mungu alete manifestation ya grace. But do you know there is no grace without submission?
Do you know there is no grace without submission? Ukisoma mstari wa 6 ambao wa James chapter 4 verse 6, Yakobo 4 mstari wa 6 inasema God opposes the proud but gives grace to the humble. Na hivyo ukitaka grace, grace inaletwa na kitu kinaitwa nini? Humility. Inaletwa na kitu kinaitwa humility. Na hivyo kama kuna milango mingine Mungu, milango haijafunguka, inawezekano submission imepotea. Submission imepoteza manifestation nyingi ambayo Bwana angeifanya. Sio tunyenyekee kwa Mungu katika jina la Bwana. Jambo la pili, lazima tunyenyekeane sisi wenyewe. We must submit to one another kanisani. Lazima tunyenyekeane one another in the church. Lazima tujue ya kwamba upendo unatembea vizuri wakati tuna submission kanisani. Kanisa ambalo litadhihirisha upendo wa Mungu lazima liwe na submission. Litadhihirisha upendo wa Mungu lazima kuwe na submission pale kanisani. Lazima kuwe na unyenyekevu. Kanisa lisilonyenyekea lisahau manifestation. Wakati kanisa lina pride, linapoteza Mungu, linamkataza Mungu kuja na kujidhihirisha. Lakini ECC tunanyenyekea chini ya mamlaka ya Mungu na chini ya mamlaka yetu sisi wenyewe ili Mungu alete manifestation yake katika jina la Bwana. Kwa nini lazima tunyenyekeane sisi kwa sisi? Maana Mungu atanitumia leo, atakutumia kesho. Na tusipokuwa na njia ya unyenyekevu kwa mwingine na mwingine, tutamiss visitation ya Mungu. Mimi kama mchungaji, kuna saa Mungu ataleta kunitembelea, atafanya manifestation kupitia kwa mshirika mwingine. Na hivyo lazima ninyenyekee chini ya Mungu, tukinyenyekeana sisi kwa sisi, maana Mungu anaweza mtumia mtu yeyote. Wakati kiburi kinainuka, kinafunga mlango wa neema. Kiburi kikiinuka, kinafunga mlango wa neema. Kiburi kikiinuka, kinafunga mlango wa neema. Kama unataka neema, nyenyekea. Salimia neighbor, muulize bado wewe ni mwanafunzi ama ni mshirika? Mwanafunzi hufanya nini? Hunyenyekea. If you want grace of God in your life. In fact, nimesikia watu wakisema, hebu mtu atayarisha kama 1,000. 1,000 hivi. 1,000 hivi. Nye mtu anaweza nipea. Ngidi. Ni pesa ya maana. Hakuna mtu anataka kutap hii grace. Wacha tuongee ukweli. Hauwezi tap grace na hii kama hautanyenyekea chini ya authority. Haijapotea, maana mimi najua ni mzuri, acha kwanza niweke. Lakini shortcut zingine zenye tunasema ninataka kutap grace ya mtu, hakuna. Grace inakuwa tapped when you submit to that authority. Toeni sadaka mingi, sikatai. Hata kama hii bado uleteni. I'm telling you the truth. There is no grace without submission. Bwana asifiwe. Wekelea hata kwa TV na submission ya pastor yako hakuna, no grace. Unajua hata kuchukua tithe yako na kutuma kwa TV, nikwambie ukweli, hiyo ni pride. Ni pride ya kujisikia Charles hawezi kula yangu. That is pride. Na usidanganywe na mtu, pride inafunguanga mlango wa neema, haifungui. Pride inafunga mlango. Because Biblia inasema Mungu anawapinga.
Mungu anafanya nini? Anawapinga wenye viburi. Ila Mungu mwenyewe anafanya nini? Anawapa neema wanyenyekevu. Kama unahitaji neema, wacha kiburi. Yeah. Kiongozi huyu wa idara amekuja amekuambia, huyu kiongozi wa idara amekuja amekuambia, tuje mkutano. Na we ndani kwa kiburi, sitaenda. Atadu. Unajua God anaona moyo. Sisi utatupea excuse, utuambie nilikuwa busy, lakini God anajua nini. Ni nini Mungu anajua? And then wakati wa kuomba neema, sisi wote tumeinua mikono, lakini mioyo imefunga nafasi ya neema kuingilia. Basi tunangojea manifestation, lakini humility ilipoteza nafasi hiyo. Kanisa la ECC, Mungu hana problem kuachilia manifestation yake kwetu, lakini kuna mambo yamefungia milango hiyo. Salimia neighbor, mwambie wacha kiburi. Na usimwogope, mwambie wacha kiburi. Acha akikwambia songa mbele, wewe songa tu, maana lazima tunyenyekeane sisi kwa sisi. Wakati Asha anakuambia songa, kaa hapa, alafu unamwambia mimi nakaanga hapa hivi, ni kama unamwambia nimefunga mlango wa neema leo wa Mungu kunitembelea. Wewe unajua vile hiyo watu wanaumianga. Nimeikuwa Asha. Unakuja unaambia mtu kuja kaa hapa, anakwambia nani alikukatia ploti kwa kanisa? Hii ploti ulikatiwa na nani? Hey, salamia neighbor tu mwambie usiwe na kiburi kanisani, eh? Usiwe na nini? Na kiburi. Amina. Na siku hiyo mchana wote tumefunga mlango wa neema ambayo Mungu angeiachilia. Alafu tunasema God is your year of manifestation. Alafu Mungu anauliza, sio kama mlango ka manifestation ulikafunga. Wazee wote tukutane, ako wapi Gathaiya? Ako Nairobi. Acha nisitumie. Vijana wote tukutane kwa wanakutana hapo vijana? Kwa darasa ile. Wewe unachukua miguu yako, unatoka kwa geti na unaenda, na kiongozi amesema wacha na kiburi itakuwa because itakataa kufungua milango ya neema. Hata kama unaona kabisa huyu kiongozi ni kama hashikanishangi vizuri, yaani ni kama laini zote hazichomangi, huyu ndiye Mungu amekupea kuwa kiongozi kwa sasa. Hiyo kutochoma yake Mungu aliiangalia na akaona ili apime unyenyekevu wako atamleta namna hiyo. Anarudianga maneno, ni wewe unapimwa. Ili mlango wa neema ufungwe ama ufunguliwe. Tafadhali watu wenye mko revival, kama nyinyi vijana kiongozi amesema tukutane pale, enda. Afadhali umwambie ninaomba ruhusa tafadhali kiongozi. Siku ile Mungu atakupea uongozi ndio utasikia vile inakujanga ile hokaga. Wakati umeitana mkutano, alafu unaona mama amehiolia kamfuko, anatoka kwa gate na ulisema wabaki, you will feel it, eh? Utakasikia vile kana ka Mungu. Na siku hiyo Mungu amekubariki, umekuwa CEO mahali ambapo watu hawakuheshimu. Sio Mungu atupe nafasi ya unyenyekevu katika jina la Bwana. Salamia neighbor tu, usimuogope, mwambie kiburi. Because kama ni mwaka wa manifestation ya Mungu, lazima unyenyekevu uingie ili Bwana atubariki katika jina la Yesu. Ningetaka mjue Reverend Osogo alituambia Mungu uangalie mioyo. Ninakumbuka zamani nilipofundisha unyenyekevu, kuna mtu alituambia ati kuna mtoto alichapwa na baba yake. Sikumbuki nani alitupia hii story, lakini ilikuwa inazunguka zunguka zamani. Alafu katoto kakachapwa, alafu Baba anakaambia kaa chini. Kanasema mm-mm. Kanasukumiwa kaa chini, kanakaa. Alafu kanaambia baba yake, mimi unaona tu nimekaa lakini roho imesimama. Mungu anachunguzanga roho. Hiyo hiyo yenye imekaa chini ndio Mungu anaangalia, si vile umefanya. Hata kuanzia hapa kwenda paka kwa mkutano ya youth, ile maneno iko kwa roho, roho imeharibika, Mungu anaangalianga hiyo. Na Mungu anachukia. He opposes the proud but gives grace. 2026 there is grace ambayo itakuwa released kwa ajili ya humility na submission. Huyu anasikia? Mwambie hata kama kiongozi hachomi yote, yeye ndiye nini? Ndiye kiongozi. Salamia tena. Mwambie hata kama hajui kizungu ndiye kiongozi. Na hiyo kutojua kizungu yake ndio inapima unyenyekevu yako. Mungu, tunaomba moyo wa unyenyekevu katika jina la Yesu. Maana kanisa lazima likuwe na devotion ya unyenyekevu ili ifungue mlango wa Mungu kutembea, kuleta uponyaji, kuleta baraka, kuleta haya mengine yote. ECC, wakati mamlaka yako yamekuambia ya kwamba kuna revival, unyenyekevu ni ya muhimu. Wewe unajua kabisa hata wengine si ruhusa walikosa, ni kuamua waliamua. Ati kwa maana hawakuwa consulted hii revival ikipangwa. Kwa maana hawakufanya nini? Hawatakuja ndio wajulikane hata hawa ni watu. My friend, ukuje usikuje itaendelea. Hata kama wewe ni mtu itaendelea, kama wewe si mtu itaendelea. Na in fact sisi tunajua wewe ni mtu, ni wewe unajishuku, lakini si lazima ukuwe consulted. Mwingine naye anasema unajua mimi nilisema hiyo kitu isifanyike saa hii tunajenga. Hawakunisikia. Nitakosa ndio wajue siku nyingine nikisema kitu, kitu inasikika. My friend, tutaifanya hii, unaona vile imejaa watu, na tutafanya hiyo nyingine, na tutafanya hiyo nyingine, because mamlaka ilitoa inasema submission to each other. Mungu ametuweka na vipawa tofauti. Na kwa sasa mchungaji wenye Mungu amempa mamlaka ya kufanya uamuzi wa mwisho. Submission. Amen. Amen. Kanisa lisilokuwa na unyenyekevu ni kanisa mbaya. Kila mtu anafanyanga vile anataka. Mimi sitakuwa pati ya kanisa lenye halina unyenyekevu, lenye linadharau watu kwa ajili ya viwango vyao vya maisha. Naye Mungu naye ako pale, anachagua watu wenye hata hatutaki, hata hatujui walifika kuwa nini hapa namna gani. Wengine hata hawajui, wengine tu ni watoto ya risafu, hawajui hata tabia ya kukula vizuri, lakini Mungu anawachagua, anawainua, anawafanya viongozi wetu. Tunakaa ni kama tunaaibika. Anafanya hivyo ili apime humility yetu. Kwa hekima yake Musa alimchagua tu akijenga kaanga. Ni mtu hajui kuongea mzuri. Na anajua kuna watu, na nyinyi mnajua wakati watu walikosa unyenyekevu kwa Musa ilikost kanisa nzima. Kanisa nzima halikufika mahali Mungu alitaka lifike. Ila tu watu wawili. Wawili tu. Hisi si wangapi? Wawili tu. Mimi nawaombea mfike wote katika jina la Yesu. Maana katika design yake aliona Musa asukuma sukume hiyo kitu. Aliona huyu akuwe kiongozi wa vijana. Na ndio wanga mslo. Mkisema kitu anauliza kwanza afikirie ndio aseme oh. Baada ya dakika mingi kupita Mungu aliona hii. Bwana wape neema katika jina la Bwana. One another. Jambo la tatu ni submission, ni marital submission. Hapa tuko na maombi mengi, Bwana ponya ndoa yangu. Ndoa zingine hazina ugonjwa, ndoa zingine ni unyenyekevu umekosa ndani. Ndoa zingine ni submission imekosa ndani.
Na hiyo ni area ya tatu Mungu anasema kuwe na submission katika ndoa zetu. Wengine tunaomba Bwana niponye ndoa, Bwana niponye ndoa. Mungu anasema tu nyenyekea, funga mdomo na uone marriage imepona. Ngine haitaki manifestation kubwa, inataka manifestation ya kufunga mdomo. Yaani tu hiyo na mambo imepona. Bwana sio sana. Manifestation hiyo tu na imepona. Imepona tu namna hiyo. Vile una submit kwa mke wako. Maana hapa iko mbili, inasema submit to one another out of reverence for Christ. Submission ya kwanza, mimi ninyenyekee kwa mke wangu, mke wangu na yeye anyenyekee kwangu. Hiyo ni ya kwanza. Maana leo hatuzungumzii mambo ya ndoa, sitazungumzia hapo. Lakini ya pili inasema wives submit yourselves to your own husbands. Kwa waume zenyu wenyewe, si kila mwanaume. To your own husbands. Yeah. Na hii itafanya ndoa nyingi ziwe na amani. 2026. Manifestation nyingine ambayo Mungu anaenda kuleta kwa kanisa hili ni unyenyekevu kwa ndoa. Na ndoa zianze kurun vizuri. Maana zingine viburi imekithiri. Hawezi ambilika. Ni vile wewe ni mwanamke ama mwanaume. Ni vile unajua. Uponyaji wa ndoa Mungu auachilie, lakini atauachilia wakati submission iko katika ndoa. Vile tunajua ya kujibu watu, kuhandle mambo katika ndoa hizi, tukikosa hiyo tu ndoa zetu zinakuwa hazina amani. Hata sasa labda unaogopa kwenda home, unataka tukae revival. Wewe kwenda submit, wachana na maneno. Sisi tunamaliza revival, utakuacha hapa peke yako. Na huko tu ndio utaenda. Maana usipoenda huko utatuambia ulienda wapi. Tukiambiwa hukuenda nyumbani, utasema mahali ulienda. Na tukiona unaombaomba siku mingi hapa tunakuuliza mroidha wito ndugu ni nini mbaya? Enda nyumbani, enda kwa mama, mama anakungojea nyumbani. Submit, wacha kiburi. Enda sema pole mama, nilikukosea. Uone amesmile na story ishe. Wachana na kiburi ya wanaume na Uafrika. Itakuua. Kiburi itakuua. Mpaka roho inanona. Yaani inafura kwa ajili ya pride. Utadu? Hakuna kitu utadu, lakini hiyo ni pride. Maandiko yanasema submit to one another out of reverence. What is reverence? Sasa mnataka kugoogle. Shida yenyewe na kugoogle. Hebu niambieni reference ni nini? Hii mstari mmesoma miaka yote. Reference ni nini? Heshima? Kucha Mungu? Ati tunyenyekeane kwa ajili ya heshima kwa Kristo. Hivyo ndoa lazima tuangalie tunapo treat one another heshima ya Kristo. Amen. Jambo la nne. Area nne ni watoto wa submit kwa wazazi. Watoto, Bwana asifiwe sana. Kuna watu wako hapa wanaombewa na Pastor Charles manifestation ya Mungu na wanatakana wazungumze na wazazi. Submission kwa wazazi. Yule mzazi mwenye alikuzaa. Yeah. Reverend inaweza zuia Mungu kufanya maneno yenye anataka kufanya. Submission ya watoto kwa wazazi ni ya muhimu sana. Kuna wengine hapa mnaendanga nyumbani baada ya miaka 2 na hampigiangi wazazi simu na hamtumangi kitu na hamuongeleshangi vizuri, maana mlitoshana. Maana siku hizi uko na magari mingi na yeye hana. Tafadhali wacha kiburi. Itazuia baraka ya Mungu kupitia kwa mzazi. Ndio. Hata tutakuombea. Tutakuombea sana. Lakini vile unajibungu mama yako. Eti kwa maana siku hizi unaendanga saloon na unajilipia. Yaani ni vizuri kujua huyu mama hata kama siku hizi hakusaidii, Mungu alimpa nafasi ya kuwa kile ambacho uko leo. Unyenyekevu kwa hii watu inaweza funga na kufungua milango mingi. Na mimi nataka niulize kanisa la ECC, tunapofikiria mwaka huu Mungu afanye mambo mengi, pia ni vizuri tukumbuke unyenyekevu kwa ile watoto, kwa wazazi ambao Mungu alitupea ni ya muhimu sana. Kuna watu milango yao haitawahi funguka mpaka siku ile watakuwa na unyenyekevu kwa wazazi. Na si kupenda yangu niseme hivi, ni kupenda ya Bible, maana Mungu amewaweka wazazi wale wawe kile ambacho wako kwa ajili yetu.
Wengine kwa maana ulikwazwa na wazazi, huwezi fanya ile unatakana kufanya. Sauri yako. Kuna milango ya neema imefungwa. Na Mungu aifungue tunapoenda kwao katika jina la Yesu. Salamia neighbor, muulize huko. Wazee, Bwana asifiwe sana. Ni vibaya huyu mzee aishingi kupiga kelele kwamba ulienda na mtoto yake na ufikiriangi. Ulichukua mtoto yake. Yeah. Ndio. Unajua mumeelewa. Si mumeelewa vile mimi nasema? Chukua wazee wawili, peleka kitu. Ati siku ya harusi yangu walinisumbua. Kwa hivyo waliacha kuwa wazazi maana walikusumbua. Oh, si wewe. Si wewe. Peleka kakitu wafurahie. Amen. Amen. Kama ni mzazi huko hapa sema amen. Kama ni mzazi sema amen. Okay. Ya mwisho, lazima tunyenyekeane kwa mamlaka ambayo Mungu ametupea. Kuna watu tunataka promotion kazini, but we are not submissive to our employers. Wale watu wametuajiri kazi, sisi tuko na viburi maana tuna mambo yetu. Humility kwa wale ambao Mungu ametuweka tuwe chini yao ni ya muhimu sana. Ni ya muhimu sana. Ya muhimu sana, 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 sana. Amen. Na ya mwisho, ili tuoneshe upendo wa Mungu lazima we manifest the love of God through companionship. Kufanya kazi tukiwa pamoja. Kufanya kazi tukiwa pamoja. Kama familia ya ECC, Mungu ataamuru baraka nyingi katika kanisa hili wakati tutakubali ya kwamba kila mtu anahitajiana na yule mwingine. Kuna baraka tunazifunga kwa ajili ya kukutojua hiyo. Nisome kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 17 yenye nilikuwa nikisoma. I was glad when Stephanas, Fortunatus and Achaia arrived, because they have supplied what was lacking from you. For they refreshed my spirit and yours also. Such men deserves recognition. Watu wenye wanakuja revival, watu wenye wanaenda ku crusade, watu wenye wanatupa refreshment. Mchungaji ana feel kuna watu wanafanya kazi katika ufalme, wanafanya milango yao ifunguke na Mungu anawabariki. Hebu tuombe. Leo tunataka tuombe kwamba Mungu inua roho ya upendo ndani yetu. Kama kanisa tunahitaji kuangalia kwamba tunakutumikia, kwamba tunaangalia mambo ya muhimu kama kanisa. Nataka uangalie moyo wako na kusema, Bwana, sitaki kuwa mshirika wa kanisa hili, ninataka kuwa mwanafunzi wako. Nataka nikusikilize. Nataka niwe makini direction ambayo unapeana. Yesu alisema, munifate. Munifate nami nitawafanya. Hebu omba kidogo, mwambie Bwana nisaidie ili niwe na upendo katika jina la Yesu, that I may love you in the name of the Lord. Father, we thank you. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya kututayarisha kwa ajili ya kusudi lako ili tuweze kulitimiza. Wewe ni mwaminifu. Asante Bwana wa milele kwa ajili ulituita na kusudi njema.
Thank you. We want to thank you. We want to thank you, Lord. Asante Bwana kwa sababu ya kusemezana nasi Bwana, ya kwamba tutadhihirisha upendo wako kupitia kueneza injili yako. Tutadhihirisha upendo wako Bwana kupitia huduma, na katika nyumba yako Bwana kuna huduma mbalimbali. Ninaomba ya kwamba Bwana utatufungua macho yetu ya kiroho ili kila wakati Bwana tukaone huduma iliyopo na tukaweze kuingia na kuitenda katika jina la Bwana. Kama jamii ya Stefanas Bwana, tunaomba ya kwamba fungua macho yetu, fungua mioyo yetu Bwana kwa ajili ya kuhudumu kwa watu. That we may serve, oh God, that we may serve wholeheartedly, we may serve with our properties, we may serve with our words, we may serve, oh God, and reach the hearts of men in the mighty name of Jesus. Tusaidie kunyenyekea mmoja kwa mwingine, tusaidie kunyenyekea chini yako Bwana, tusaidie kunyenyekea katika ndoa zetu, sehemu ambazo zimeharibika katika maisha yetu kwa sababu ya ukosefu wa unyenyekevu. Bwana, tunaomba ya leo Utatusaidia kunyenyekea katika jina la Bwana. Baadhi yetu Bwana tunahitaji kunyenyekea kwa wazazi ambao umetupatia. Jehova Mungu, kuanzia sasa tunafanya maamuzi katika jina la Yesu that we shall submit, oh God, we shall submit, Jehovah Father, and that Lord we will see you. We will see you manifest in our lives. We will see you manifest in our lives, Jehovah God. We shall submit to every human authority that you have placed over us katika jina la Bwana. Mahali ambapo Bwana tuliinuka na kiburi, tunanyenyekea mbele zako sasa, tunaungama mbele zako Jehova katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu. I pray that we'll be there, oh God, for one another. We shall supply the companionship that is needed in ministry in the mighty name of Jesus. Pana watu ambao wangependa ushirika wetu, kuna watu ambao wangependa tukasimame na wao. Ninaomba ya kwamba Bwana, kutoka katika kundi hili utainua kundi, utainua watu watakaosimama na kazi yako Bwana, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. We want to thank you, Jehovah, for speaking to us. Asante kwa kunena nasi Bwana. Ninaomba ya kwamba utaendelea kutuhuisha, utaendelea kuhuisha nafsi zetu, ili Bwana tunapotamani ya kwamba ukajidhihirishe katika maisha yetu, tukajue jinsi utakavyojidhihirisha e Bwana, na ukatusaidie kutambua mambo yanayotupasa sisi kuyatenda, ili Bwana ukaweze kudhihirika, ili ukaweze kujidhihirisha. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tushangilie Bwana kwa makofi mazuri katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka kushukuru wote.